Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kuitumia neema kabla haijaondoka. Tujihimize kuitumia fursa kabla fursa hiyo haijatutoka. Na jitahidi mja wa Allah usiwe mwenye kuilaumu nafsi yako pindi ambapo hutokuwa na fursa ya kusahihisha lile kosa uliyokosea. Jitahidi usiwe mwenye kuilaumu nafsi yako wakati ambao hutokuwa na muda wa kurejelea kile ambacho ulichokuwa ukikifanya au wa kurejelea kile ambacho ulikuwa unawajibika kukifanya kwa wakati uliokuwa nao. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu ni mwingi wa kuisahau neema ya Allah juu yake. Mwanadamu ni mwingi wa kughafilika na kusahau zile fursa ambazo amepewa na Allah. Lakini Allah aliwasifu wacha Mungu kuwa wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na wanarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema za aina mbili, neema mbili ambazo wanadamu wanazo, lakini wengi wanapumbazika, wanashindwa kuzitumia hizo neema vizuri kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wanashindwa kuzitumia hizo neema vizuri kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wao waweze kuyatekeleza. Wengi wameghafilika kwenye hizo neema. Ya kwanza, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema as-siha. Neema ya kwanza ni mtu kuwa yupo sahihi, ana afya iliyokuwa njema, yuko vizuri. Mtu akiwa yupo kwenye afya nzuri, yupo kwenye hali nzuri ambayo inamruhusu kuyafanya baadhi ya mambo ambayo ni ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala bila uzito mkubwa. Huu ni wakati ambao mja wa Allah unamsahau Rabbul Izzati wal Jalal. Wakati upo mzima, kuna mengi sana ambayo unapuuza. Wakati una afya njema, kuna mengi sana ambayo unayatupilia. Lakini pindi ambapo utakuwa mgonjwa, utatamani walau Allah akupe hata saa moja ukiwa na afya njema, ili uyafanye yale ambayo ulikuwa haukuyafanya wakati ulikuwa na afya njema. Na ole wako upate bahati mbaya ya kuangukia kwenye maradhi ambayo ni yenye kuendelea, utajutia maisha yako mazima. Utajutia maisha yako mazima. Kwa nini nilipoteza muda? Ile miaka 20 ambayo nilipewa ya uzima, ile miaka 20 ambayo nilipewa ya afya njema, kwa nini sikutumia hiyo fursa? Tazama leo sijiwezi chochote. Kuna watu ambao wana miaka zaidi ya 10 wako sehemu ambayo hawajui wa kuingia wala wa kutoka. Kuna watu ambao wako zaidi ya miaka 10 wako sehemu ambayo kichwa tu ndio kinafanya kazi, kiwiliwili kizima hakifanyi kazi, hana uwezo hata wa kutikisa mkono wake. Anatamani akiwaona nyie ambao mko kwenye afya njema, anatamani hapo mlipo apapate na yeye, ili aweze kwenda kuyafanya yale ambayo ni mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tunawakumbusha kuhusu muda, na bila ya shaka tunakwenda na muda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kuwa ameizungumza neema ya kwanza ambayo watu wengi wanapumbazika kwayo, ambayo ni afya njema, Mtume anasema wal faragh, na mtu kuwa na muda, mtu kuwa na temps libre kwenye maisha yako. Kuna wakati ambao huwa tunaupuuza sana, lakini ni wakati muhimu kwenye maisha yetu. Kuna wakati ambao huwa tunautupilia, tunaona kuwa ni wakati wa kupoteza, lakini ni wakati ambao Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alitutahadharisha na kutuonyesha kuwa ni wakati ambao watu wengi wanapumbazika, na ni wakati ambao wale ambao wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wanaweza wakautumia huo muda kwa kuyatengeneza mazuri na kuyaandaa mema Ambao watakaoyakuta mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaragh, muda tunauchezea sana, muda tunaupuuza sana. Wakati umepata muda wewe wa kuikaa chini na kufanya adhkar, wakati umepata muda wewe ambao unaweza ukakaa chini ukaswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati umepata muda wewe wa kuikaa chini na kusoma walau sura mbili ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakati umepata muda wewe walau wa kuikaa chini na kusikiliza mawaidha upate ukumbusho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo wakati ndio ambao unasema acha nende nikapoteze muda kwenye jambo fulani, nimemaliza kazi zangu. Si ndio maisha ambayo tunaishi hayo? Ikifikia hata siku ambayo umemaliza kazi zako mapema, unakwenda kwenye magenge. Afadhali ingekuwa magenge ambayo tunayokwenda ndani yake ni heri inazungumzwa, ni mawaidha yanatolewa pale. Tunakwenda mwanzo mpaka mwisho, upuuzi, ubishi wa kisiasa, ubishi wa mipira, ubishi wa kadhaa na kadhaa, tunapoteza muda. Mtume ametukumbusha neema mbili ambazo watu wengi wanapumbazika kwazo hizo neema, yani wanashindwa kuzitumia vilivyo. Neema ya kwanza ni afya njema. Watu wengi kwenye afya wanajisahau. Neema ya pili ni muda. Watu wengi pindi ambapo tunapokuwa hatupo kwenye zile kazi za lazima tunajisahau. Wengine wanapoteza muda kwenye ma TV, nishamaliza kazi sasa acha niende nikae kwenye TV. Unafanya nini yake? Madha tasna? Kuna kheri ambayo unakwenda kufanya huko? Huu ni muda, siku zinakwenda. Nimewakumbusha waja wa Allah, wenye akili huwa wanazingatia namna wakati unavyokwenda.